Sasa leo tuna wazazi ambao wanaogopa watoto. Sasa yani ashakuwa mkubwa, amekuwa mkubwa wapi? Mkubwa nini? Ni mwanao. Afu anapotoka unamwangalia, atajinyonga, atajinyonga. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli kwamba njia unayokwenda nao sio. Sasa leo tuna wazazi ambao wanaogopa watoto. Wanaogopa watoto. Mwambie ukweli anaogopa. Haipasi kuwa hivyo. Wewe ndio mama yake, mwambie, mimi ndio mama yako hapa. Hakuna mtu mwingine. Mama mmoja akamwita mwanae akamwambia, okay, njoo. Sisi kwetu hatuna desturi ya kuwaita watoto wakubwa wenye familia chumbani. Akamwita chumbani, akampeleka chumbani. Mama ananiambia, akasema nikamwambia, sikiliza, hiki ni chumba ambacho nilikuwa nakaa mimi na baba yako. Nielewa? Akamweleza, akaambia, nisikilize, kama Mungu aishivyo, mimi ndio mama yako. Umeelewa? Na wewe ulizaliwa kuanzia hapa. Akamweleza mambo magumu kabisa. Alivyomweleza vile, akaambia, sikiliza, wewe una vitabia ambavyo mimi sivitaki. Una tabia 1 2 3 4 5 6 7 4 5. Akamweleza, alafu akatoka pale. Nielewa, mtoto katoka pale kavurugwa. Cheki, katoka pale kavurugwa. Alafu akamweleza. Akaja akanishirikisha, mchungaji, kuna 1 2 3 4. Tukazungumza. Na ghafla mtoto akaanza kujielewa. Mimi nikwambie, kuna wengine hawajielewi kwa sababu wewe hujakaa kwenye nafasi yako. Tena wengine mmeshuka, mmeacha gari linatembea lenyewe. Unamwachia shangazi, unamwachia sijui nani, uncle sijui nani. Wewe ndio mama yake. Kabisa. Wengine hivyo hivyo, wengine hamjielewi kabisa. Ni maombi yangu huu mwaka, kaa kwenye nafasi yako, jaa kwenye nafasi. Hiyo nafasi ulionayo ifahamike na mtu. Haleluya. Hey, ifahamike na mtu. Yaani unataka hii nyumba ina nani? Ah, mimi ndio mama huku ndani. Mshakuonaga mama wale wanaomiliki nyumba? Mshaonaga wanavyozungumza? Mimi ndio mama mwenye nyumba huku ndani. Mmesikiliza eh? Kesho asubuhi naye anafagia. Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona? Umesikia? Haya, mimi ndio mama mwenye nyumba hapa. Natamani kukuona unabadilika kufikiri kwako na kuona kwako. Na ukae kwenye nafasi yako, usukume vitu viende kabisa. Tukikutana mwisho wa mwaka utupe shuhuda kwamba ninamuona Mungu amefanya haya, ninaona hiki kimefanyika, ninaona huyu alikuwa amedolola amesimama, ninaona haya amefanyika. Yaani natamani kuona unasukuma vitu vikubwa vitokee.